Furaha, amani tele maishani mwako. Kazi ya Yesu ni kutoa uzima bure. Yeye ni nuru, asili ya uzima. Kama umekufa kiroho, mwambie Yesu, yeye muweza. Yeye ndiye muumbaji, mtoa uzima. Kazi ya Yesu ni kutoa uzima bure. Yeye ni nuru, asili ya uzima. Kama umekufa kiroho, mwambie Yesu, yeye muweza. Yeye ndiye muumbaji, mtoa uzima. Kazi ya Yesu ni kutoa uzima bure. Yeye ni nuru, asili ya uzima. Kama umekufa kiroho, mwambie Yesu, yeye muweza. Yeye ndiye muumbaji, mtoa uzima. Kazi ya Yesu ni kutoa uzima bure. Yeye ni nuru, asili ya uzima. Kama umekufa kiroho, mwambie Yesu, yeye muweza. Yeye ndiye muumbaji, mtoa uzima.
Halo, habari ya asubuhi. Meamka salama? Hamjambo wote, hatujambo. Hamjambo wote, hatujambo. Hamjambo wapendwa. Hamjambo wote, hatujambo. Hamjambo wote, hatujambo. Hamjambo wapendwa. Moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni, moyoni mwangu, moyoni mwako, moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndio kipindi cha mwisho cha mafundisho makuu, na nimeweka somo linalosema majibu kwa maswali ya mtihani wa kuhitimu chuo kikuu chini ya Kristo. Mwalimu mwema. Kwa miaka takriban 3.5 Kristo alikuwa na wanafunzi wake. Ndio miaka ya chuo kikuu. Hiyo miaka 3 ni degree. Ni miaka ya chuo. Kwa hiyo miaka 3.5 wanahitimu, na yeye anaitwa mwalimu mwema. Sasa Yesu akaenda kuwapa mtihani ili kuona wanafunzi kama wameelewa kile alichowafundisha na kile alichowaonyesha kwa miaka 3.5. Na huo mtihani ndio unaenda kuwaandaa kwa ajili ya kusimika kanisa la Mungu. Huo mtihani kuwa viongozi pamoja naye, yeye kama kichwa cha kanisa lake. Kwa hiyo anatoa mtihani wenye sehemu kuu mbili. Na swali la kwanza anauliza, je, watu husema mwana wa Adamu ni nani? Hilo swali lenyewe ni swali la kujieleza.
lina maksi 50. Na amewapeleka study tour, lakini sio study tour, examination tour. Huku katikati ya watu Yesu anazungukwa na Mafarisayo na watoza ushuru, sijui na waandishi wa sheria, wanamuuliza uliza maswali, asingeweza kutoa mtihani. Akawapeleka kule Kaisaria Filipi. Kule sasa ndio anaenda kuwapa mtihani baada ya miaka 3.5 ya kuwa pamoja nao. Na anapokwenda anatoa mtihani wenye maswali ya kujieleza. Unaweza ukasema sehemu A maksi 50 na sehemu B maksi 50. Haleluya. Sasa mtihani Yesu katika Mathayo 16 unaweza kusoma pamoja nami fungu la 13 hadi 14. Huo ndio mtihani wenyewe ambao Yesu aliwapatia wanafunzi. Mathayo 16 fungu la 13 hadi 14. Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake, akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Hilo ndio swali la kwanza. Na swali la pili lipo fungu la 15, akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa nani? Haleluya. Swali la kwanza ni swali la kiutafiti. Kwa hiyo linahitaji maelezo. Inabidi wafanye utafiti katika jamii. Haleluya. Na swali la pili na lenyewe lina uzito sawa, ni swali la kutafakari. Ni swali la kufanya nini? La kutafakari. Nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Na majibu ya maswali hayo wanapofaulu inaonyesha wako tayari kuongoza kanisa baada ya Yesu kupaa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo swali la kwanza lilidai utafiti wa wanafunzi, na wanafunzi wakaungana kutoa majibu kwa sababu yalikuwa ni maswali ya kujadili. Haleluya. Yaani yalikuwa mazito kwa kiasi kwamba Yesu aliruhusu mjadala. Jibu la kwanza, maana unaweza ukasoma lile fungu la 14, wanasema wengine hunena, maana swali nasema watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Watu hunena kuwa mwana wa Adamu ni nani? Wakasema wewe u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Hebu tutafakari kidogo haya majibu ya wanafunzi. Eliya alikuwa ni nabii mwenye sura na haiba ya kifalme. Ni nabii ambaye wafalme wanatetemeka mbele yake. Kwa hiyo watu wengine wanasema Yesu ni Eliya aliyekuwa amepaa kwa gari la moto na farasi wa moto, sasa amerudi. Na katika Malaki tunaambiwa ya kwamba Eliya atarudi kuja kufanya matengenezo upya. Na hivyo kuna watu waliosema Yesu ni Eliya, nabii wa kifalme kama Eliya aliyeahidiwa katika Malaki. Amekuwa mteteaji wa sheria na matengenezo ya haki kwa imani kitaifa kwa ajili ya utii wa sheria ya Mungu iliyokuja kupitia Musa. Bwana asifiwe sana. Hilo ndio jibu la kwanza. Yesu ni Eliya amerudi. Haleluya. Kwa hiyo Eliya huyo anakuwa ni shahidi wa ukuu wa uwezo wa Mungu muumbaji na mamlaka yake mbele ya wafalme wa dunia, huku akileta hukumu kwa manabii wa uongo waliojaribu kuwa wapinzani wa ujumbe wake. Huyo ndio Eliya. Kwa hiyo wanaona Yesu kama mtu mwenye mamlaka, mfalme, nabii mwenye mamlaka kama Eliya. Haya, jibu la pili, wengine wanasema Yesu ni Yohana Mbatizaji, nabii mtumishi. Yohana Mbatizaji. Yesu ni Yohana Mbatizaji aliyekufa, sasa amefufuka. Yohana aliyekuwa amekufa, sasa amefanya nini? Amefufuka. Unaweza ukafuatilia kisa cha Yohana alivyouawa na Herode kwa shinikizo la Herodia. Herodia alikuwa ni mke wa Filipo, ndugu yake na Herode. Sasa Herode kwa sababu ni mkubwa, akatumia mamlaka yake na ukubwa wake kumchukua mke wa mdogo wake. Sasa Yohana alimtambua huyu kama mfalme, lakini alimkemea kwamba mahusiano aliyo nayo sio halali. Kwa hiyo sasa ikatokea siku moja, sikukuu ya kuzaliwa kwa Herode, akaja binti wa Herodia anaitwa Salome. Alikuwa amevaa vizuri, nguo za kupendeza na za kushika mwili, yaani unakuwa kama kuku aliyenyonyolewa manyoya. Akacheza na kunengua. Sasa mfalme alikuwa amelewa, akawa naona wasichana wawili wawili pale mbele, kumbe ni Salome. Herode akajidai, akasema, binti yangu, omba lolote unalotaka kama zawadi, maana umefurahisha wageni wangu. Yule binti sasa inabidi aende kwa nani? Kwa mama yake, ili mama, nimeambiwa niombe zawadi. Mfalme anasema hata nusu ya ufalme, hata nusu ya nini? Ya ufalme. Mama akamwambia, nataka kichwa cha Yohana. Binti akataka kuondoka lakini haelewi. Akarudi tena, mama, ni zawadi gani nikaombe? Yaani yeye haelewi maana ya kichwa cha Yohana na hajui kuna tatizo gani kati ya mama yake na Yohana na kati ya Herode na Yohana na mama yake. Hajui tatizo ni nini. Nimeambiwa niombe zawadi. Wewe uelewi? Unajua kana mama wanavyokemea watoto wao. Nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji, mwambie. Baba, nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Sasa Herode akaangalia huku na huku aone kama kuna mheshimiwa mmoja, akasema, mfalme, usiheshimu hicho kiapo, ni batili. Sasa wote wakanyamaza. Inaitwa conspiracy of silence. Wote wakafanya nini? Wakanyamaza. Sasa mfalme asipotimiza nyapo, inaonekana huyu sio mfalme. Unajua mfalme kuondoa uhai ni kitu kidogo tu. Kwa hiyo sasa ametoa kiapo na mtoto ameomba hicho. Sasa akaangalia huku na huku, hakuna wa kumtetea. Akamwambia askari, nenda kachukue Yohana ampelekee huyu mwanamke mpumbavu huyu. Askari akaenda akachukua kichwa cha Yohana kakata, akampelekea. Yule mama akafurahia, leo umekoma, ule mdomo unaonikemeaga mahusiano yangu na Herode umenyamazishwa milele. Mwanamke mchawi na muuaji, mzinzi mbaya, roho mbaya. Akizania ndoa itaimarika, kumbe ndoa ilikuwa inafikia mwisho wake. Maana Herode kwa uchungu ule alifarakana na Herodia. Kwa hiyo Yohana, Yesu ni shahidi aliyekemea udhalimu wa viongozi wa dini, udhalimu wa taifa, na kwa sababu ya kukemea aliuawa kama Yohana, akatoa maisha yake kama kafara ya nafsi yake kwa ajili ya kutetea haki. Ni nabii wa kiutumishi aliyetumika na kulipa gharama ya kutoa ukweli mchungu kwa watu wote, hata kwa watawala, lakini kuwafanya kupatwa na hofu kuu juu ya uwezo wake. Hata baadaye alipokuja kama shahidi aliyekufa na kufufuka, wale wengi makuhani na maherodi wote walimuogopa Yesu aliyefufuka kuliko Yesu aliyekufa. Ndio maana wengi wamekufa kwa pressure. Asije akatokea mbele yao wakatetemeka tetemeka, pressure, mioyo inaenda mbio mbio, wasikutane na Yesu aliyefanya nini? Hayo ndio yalimkuta Herode. Na Herode aliposikia Yesu, huduma ya Yesu kule Galilaya, na anasema mbona nimemuua Yohana? Ni nani huyu? Wakasema huyu ni Yohana. Huyu ni nani? Ni Yohana niliyemuua.
Sasa amefufuka, maana aliamini huyu nabii wa kweli wa Mungu, alimwamini kabisa, ila aliwekwa kwenye kona mbaya. Kwa hiyo asema hizi nguvu zinafanya kazi ndani yake. Bwana asifiwe sana. Yohana aliyekufa amefufuka. Kwa hiyo Yesu ni Yohana aliyekufa amefanya nini? Hiyo ni utafiti unaendelea, maelezo, mtihani unaendelea kujibiwa. Haya, wengine wakasema ni Yeremia. Kwa nini? Ni nabii wa kikuhani mwenye sirika ya kuombea taifa lake na wanakataa kusikia maonyo yake. Yesu ni Yeremia, nabii wa machozi. Kwa sababu Yeremia alikuwa analialia ovyo. Hebu fikiria kisa hiki. Yeremia yuko kwenye harusi, watu wanasema shangwe na vigeregere na vigeregere na anamere mbeto. Yeye anasema taifa langu jamani, mwanaume atakatwa shingo na mke atabakwa. Yupo kinyume na jamii. Sasa fikiria Yesu analakiwa anapoingia Yerusalemu kwa shangwe, kila mtu anasema Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake alitupa Yesu aliyejitoa maisha yake, tuwe na uzima wa milele, tumsifu Hosana. Alafu anapanda juu ya mlima na wanafunzi wanafurahi, wanasema tuliwaambia, sisi tuliwaambia huyu ni Masihi, nyie hamuelewi. Sasa angalieni, huyu ni Masihi mwenyewe. Yaani siku hiyo wanafunzi walifurahi, alafu wanashangaa, wanapanda juu ya mlima mdogo mdogo, alafu analia, hey, Yerusalemu, Yerusalemu, unayewaua manabii. Mara ngapi nimetaka niwakumbatie watoto wako kama kuku anavyokumbatia vifaranga, lakini hamkutaka. Tazama nyumba yenu imeachiwa ukiwa, na hamtaniona tena mpaka mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la nani? Kwa jina la Baba. Huyu mtu wa ajabu, sisi tunamwimbia, yeye analia, nabii wa machozi. Kwa hiyo wengine wakasema huyu ni nabii nani? Au mmojawapo wale manabii. Nabii, kuna nabii anaitwa nabii yule ajaye ulimwenguni. Nabii yule ajaye ulimwenguni ni Waisraeli walikataa kuongea na Mungu. Mwanzoni walisema Musa kila siku anasema Mungu amesema, Mungu amesema, Mungu amesema, tunataka tumuone huyo Mungu. Wakaambiwa waoge siku ngapi? Leo watu watabatizwa. Haleluya. Wasikaribiane mume na mke, wanaingia ndoa ya mwana kondoo, harusi ya mwana kondoo. Haleluya. Kwa hiyo waoge siku ngapi? Sasa ile siku ya tatu wakashangaa moto na wingu zito liko kama katanuru juu ya mlima, na mlima wote unarukaruka kaa kondoo aliyeshiba. Bwana asifiwe sana. Wakaambiwa nendeni mkakutane na Mungu. Kila mtu anafanya nini? Alafu inaunguruma nguruma, radi ikiunguruma ikiunguruma, huku ndani kuna unguruma tumboni, ikipiga radi ra, huku pia vuu. Wanajitia unajisi. Wameambiwa waoge mfululizo siku ngapi? Sasa badala ya kutafuta utakatifu wananajisika kikamilifu. Sasa wakasema Musa, kuanzia leo tunaomba Mungu asiongee na sisi maana tutakufa. Ila tunataka tuongee na mtu, wewe tutakusikia. Hatutaki tena Mungu aongee na nani? Maana kila amri kitajwa, mimi ni Mungu wako. Huku chini kumeachia, nature imeachia. Bwana asifiwe sana. Ndio Mungu akasema kwa sababu ameomba nitawaletea nabii, nabii yule ajaye ambaye ni Musa mpya. Bwana asifiwe sana. Au ni mkuu zaidi ya Musa. Kwa hiyo majibu yanaendelea. Sasa ilipofikia hapo, unajua hapo injili nne zimekamilika pale. Bali majibu ya wanafunzi ni injili ngapi? Nne. Haleluya. Yesu ni nabii wa haiba ya kifalme kama Elia. Yesu ni nabii mtumishi kama Yohana. Yesu ni nabii wa kikuhani kama Luka. Haleluya. Na nimesema Yesu ni Elia, Yesu ni Yohana, Yesu ni Yeremia, na Yesu Ni Musa, nabii yule ajaye ulimwenguni. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ehe, haya. Tunaenda swali la pili. Yesu akasema kwa kweli wamejitahidi. Haleluya.
Amina.
Kuna waliopata maksi 40, wengine mpaka 50 hapo. Swali la pili. Je, jibu kwa swali la tafakari nzito likatolewa. Je, fungu la 15 akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa nani? Limeelekezwa kwao sasa. Nanyi mwaninena mimi kuwa nani? Ndio sasa wakasema kwa mitume sasa. Jibu kwa swali hilo Petro kimbelembele akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Petro alimjibu Yesu, wewe ni nani? Ni Kristo, yani Masihi, mpakwa mafuta, ni mwana wa Mungu aliye hai. Sasa yule ambaye, maana swali la kwanza sema watu hunena mwana wa Adamu ni nani? Anataka kuwaangalia wanavyomuona yeye kama mwanadamu, lakini katika tafakari nzito wanavyomuona sasa wanafunzi ambao wako karibu naye zaidi, ndio sasa anasema wewe ni mwana wa nani? Wewe sio mwanadamu tu, wewe ni mwana wa nani? Wa Mungu aliye hai. Yaani ni Mungu aliye roho akaficha utukufu wake ili aweze kuja katika mwili wa kibinadamu. Lakini matendo yake, maneno yake yana mamlaka ya Mungu katika kusamehe na kuondoa dhambi na hata kukomesha kifo na kuleta uzima wa milele kwa wanadamu waliomkubali. Bwana asifiwe sana. Yesu akamwambia Petro, hauko peke yako katika hilo jibu, umepewa mlungula na Baba yangu wa mbinguni. Maana hukusema hayo wewe mwenyewe, bali Baba yangu. Damu na nyama hazijakufunulia hili. Damu na nini? Kwa hiyo Yesu alikuja katika mwili wa damu na nyama, lakini ni Mungu 100%. Ni Mungu Baba wa mbinguni alimtambulisha huyu Yesu Kristo. Maana baadaye utakuja kuona Baba Mungu akamtambulisha mwenyewe akasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninaye.